Mimi ni binadamu. Maybe kuna wakati nafanya kitu kinakukera, labda ni vizuri ukawa unaniambia. Nakuona kabisa hauko sawa hivi. Wewe hujui tu mume wangu. Nakupenda sana. Natamani muda wote nikikuona hivi uwe na furaha. Na mimi ndo at least napata amani ya moyo. Ukiwa hivi upo kimya, huongei na mimi vizuri. Nikikuuliza unasema uko sawa, unakuwa unajisikia vibaya. Nakosa hadi amani. Nakupenda sana mume wangu.
Penzi yetu yamezimika, manyanya manyanya naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu. Tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja, lakini upepo wa dunia umevuma kwa nguvu kali.
Inaumiza sana. Manyanya analia kwa uchungu na sisi tunajua kabisa kinachomliza sio mke wake Vai, ni kuhusu swala zima la Mati. Itakuwaje Vai siku akijua, wakati tunaelewa kabisa Vai kwa sasa anampenda sana. Labda kitakachomsaidia Manyanya, Mati atoe mimba yake kama alivyoshauriwa na Kathe. Je, maoni yako ni yapi kuhusu mimba ya Manyanya? Je, wewe unaona ni sawa Mati atoe mimba hiyo kama alivyoshauriwa? Nijuze hapo kwenye comment, lakini pia najua unatamani kuweza kuitazama hatua ya 67, basi nikujuze tu, bonyeza neno subscribe hapo chini na support ikiwa kubwa, basi tutaipost leo leo hatua ya 67, ila hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha toa maoni hapo uweze kutujuza unaonaje kuhusiana na swala zima la Mati kutoa mimba. Pia alivyotishiwa na shangazi yake kuwa kuanzia sasa hataki kuona wakiwasiliana na Manyanya. Je, kutoa mimba itakuwa ndio suluhisho la yeye kuwa na amani? Nijuza kwenye comment hapo chini. Wakati huo tunajiandaa kuletea hatua ya 67, pia tuongee machache sana wakati tunakumbuka. Wakati huo pia Amani ndo kwanza penzi limeanza kunoga, ambao unapata kumuona Amani wakati anamsubiria Cindy waweze kwenda kanisani. Cindy anatoka na kumuonyesha surprise, kitu ambacho aliweza kukifurahia japokuwa alikuwa na hasira sana kutokana na jinsi ambavyo aliweza kumsubiria kwa muda, lakini mwisho wa siku akatokea na mambo yakawa vizuri kabisa. Lakini wakati huo kitu ambacho kinahuzunisha kabisa kwa huzuni kubwa ni kwa upande wa Mudi. Mudi Muzungu bana, hali yake ni mbaya sana kule alipo bana, hali yake ni mbaya na inaumiza sana. Akikohoa anakohoa damu, kitu ambacho kinasababisha hadi mimi mwenyewe ambaye ni timu Mudi nipate kuumia sana kile kinachomtokea kutokana na hali ile. Pia jambo ambalo liliniumiza mimi ni miongoni mwa watu ambao ni timu Mudi ambaye namkubali sana, japokuwa yeye ana upendo sana, lakini anampenda sana Cindy, lakini Cindy hampendi kutokana na hali ya kimaisha na vitu ambavyo unavyoviona vinavyoendelea ndivyo ambavyo vinasababisha itokee hayo. Lakini pia kama unavyoona pia katika upande mwingine pia tunapata kuona kwamba kwa Manyanya aliweza kuelekea kule baa ambapo aliitwa na rafiki yake, na kilichotokea kule bila shaka uliweza kuona Manyanya jinsi gani alivyokuwa na misimamo. Je, unahisi kwamba Manyanya kupitia hali ile aliyokutana nayo, je, huenda ipo siku atakuja ajirudi aendelee kwenye ile hali aje apate wadada wale wadogo wadogo, na kama ingetokea basi angechukua pale mdada yeyote, basi tungepata kuona kwamba sasa anakwenda kuwasahau akina Vai pamoja na Manyanya. Lakini yote hayo bila shaka tunatamani kuwa unataka kuweza kujua katika hatua ya 67. Je, kipi kitakachotokea hasa katika upande wa familia ya kina Mati kule? Sasa ndipo ambapo pamechangamka kweli kweli, ambao kwa sasa wameona kama Manyanya anawapanda kichwani, ameanza kuwaingilia yupo anaenda kwao, halafu anaongea kwa hasira na nini, anawafokea, kitu ambacho hata kama ukiwa kwenu in short unaweza ukapata hasira sana na unaweza ukakasirika ukaona kwamba ni kweli huyu mtu, je, hii siku tukimpa mtoto wetu itakuwaje? Sasa atakuwa anamfokea na nini na nini. Lakini kuna maamuzi ambayo anashauriwa Mati na Kathe kwamba aweze kuitoa mimba. Kwa upande wangu mimi naona kama sio vyema, lakini wewe pia unaweza kutujuza kwenye comment hapo chini. Wakati tunaandaa kuitengeneza hii movie, tunapitia maoni mbalimbali ya wadau. Nishakujuza kwamba hii channel ni moja kati ya channel ambayo tutakuwa tunakupatia taarifa za uhakika kwamba Kuhusiana na lini tutaposti, muda gani tunaposti. Uhakika kabisa hakikisha tumebonyeza neno subscribe ili kusudi kuweza kupata update mbalimbali juu ya kile kinachoendelea hasa katika tamthilia yetu ya Dunia. Bila shaka najua kwamba unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii, na kama unajifunza miongoni mwa watu ambao unapata mafunzo makubwa sana hasa katika upande wa swala zima la mapenzi, swala zima la ndoa, nijuze hapo kwenye comment reality of life katika maisha ambayo tunaishi siku zote. Nijuze hapo chini kwenye comment juu ya kile kitu ambacho huwa unajifunza sana katika hii tamthilia ya Dunia. Basi kwa leo niseme sina ziada. Sikiliza mlio wa biti, wakati huo tujiandaa kuweza kutazama hatua ya 67.